Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mashalove pamoja na huyu mrembo anayejiita Esther Dalali. Nadhani kwa wale ambao wanatembelea sana mitandaoni, huyu mdada anayejiita Esther Dalali watakuwa wanamfahamu. Sasa juzi kati hapo bwana, kulikuwa na taarifa ambayo iliweza kutoka kwamba Mashalove, Jike Shupa pamoja na watu wengine hapo waliweza kukamatwa kwa kesi ya kujihusisha na uuzaji wa wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Yaani uuzaji wa wanawake, nikiwa na maana ya kwamba wao wanakuwa na wadada ambao ni kama vile wanadanga, au sio? Kwa maana yake sasa wale wanakuwa wanatafutia soko na nini na vitu kama vile. Kwa alikuwepo Mashalove, Jike Shupa na mdada mwingine hivi, nadhani nimemsahau, kitu kama hicho. So waliweza kukamatwa kwa kesi ya kujihusisha na uuzaji wa wadada mitandaoni na vitu kama vile. Kwa maana yake wewe kama ukiwa na shida basi una contact na wale wanakupatia mrembo safi, unaenda kuburudika. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja pia hapa na taarifa nyingine kwamba sasa hivi wako Central, kina Mashalove na Jike Shupa na wengine kwa hiyo kesi, na kwa hali ambayo inaendelea kule ni kwamba wamesha pigika vya hatari, manake wameshaadhibiwa na kuambiwa kwamba wataje sasa kundi lao lote ambalo waga wanajihusisha na hiyo biashara. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na taarifa kwamba Mashalove ameweza kumtaja Dalali, huyu Esther Dalali kwamba naye pia ni mmoja kati ya watu ambao waga wanashirikiana naye. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba Central kumenoga, kina Mashalove wamechapika huko Central mpaka wanataja watu. Anasema kwamba jana wamemtaja Esther Dalali kuwa wanashirikiana naye kwenye hayo mambo yao. Esther alikuwa anafuatwa na polisi tokea jana, anatafutwa na polisi tokea jana. Sasa sijui kama wameshamkamata au la. Kuna fununu nimezisikia kuwa kesi yao sio ya kuuza tu wadada, lakini pia wanauza na ya kulevya. Anasema kwamba kama mnakumbuka kuna kipindi niliwaambia kuwa Mashalove alipoenda Uturuki alikuwa amebebeshwa madawa na kina Esther, na baada ya kufika huko aliumwa mno kidogo, mauti ya mkute. Anasema kwamba ila kesi za madawa kuprove huwa ni ngumu mno unless mkute mtu na hayo madawa. Anasema kwamba habari ndo hiyo, Mashalove just okay, snitching on everybody. Kwamba bwana Mashalove yeye akipata tu kipigo basi anawataja na watu wengine. So hii kesi ya kuuza madawa nadhani Mange Kimambi mwenyewe unamuona hapo hana uhakika, lakini twende kwenye mada kuu ambayo kwa sasa hivi bwana inawakumba hawa watu ni kwamba bwana wao wako kule kwa ajili ya kuuza wadada mitandaoni, dangaji na nini na vitu kama vile. Kwa Esther Dalali manake naye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na hiyo biashara na tunaonaga kuna clip tofauti tofauti ambazo waga zina sambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomuonesha Mashalove akiwa na wadada, au sio? Sometime labda unakuta mdada yule yuko kitandani anacheza, alafu Mashalove anakuwa anamshikashika lile wowowo na nini, unajua zile, na yeye pia anaweza akacheza na nini. So hizo clip mimi nilikuwa naziona na kosa maana kwamba inawezekana tu hawa watu wanafurahi maisha na nini na vitu kama vile, lakini kumbe hapo inakuwa ni biashara. Kwa hiyo manake hata anapotikisa lile wowowo lake manake ni kwamba mteja avutiwe, jinsi ambavyo mtoto wowowo linayumba, jinsi ambavyo wowowo linapeta. Kwa hiyo manake mteja anavutiwa, mwisho wa siku Mashalove anachekiwa, bwana vipi bwana, hicho kifaa kipo? Then yeye anasema kipo au kuna mtu tayari kashaweka oda labda siku nyingine. Dunia sasa hivi jamani ilikofika ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo mambo kama hayo bwana yapo tena sana tu.
Yapo tena sana tu. Sasa hivi mitandaoni wanasema ndo kila kitu. Hata biashara na nini. Juzi kati hapa bwana niweza kuwaletea taarifa kwamba Mange Kimambi aliweza kusema duka la Faima limefungwa na sasa hivi anauzia online. So Mange Kimambi akawa kama anamcheka Faima kwamba duka lake amefilisika, sasa hivi ameshalihamishia online, ameshalihamishia nyumbani kwake. Watu wakasema kwamba Mange Kimambi ache ushamba bwana, sasa hivi online business ndio kila kitu kuliko hata kuwa na frame ya duka. So ukiwa unafanya biashara zako online basi sasa hivi ndo kila kitu. Kwa maana yake huko online sasa huko kuna mambo mengi kweli kweli. Ndo mojawapo sasa na haya ambayo sasa hivi yanaibuka kwamba bwana kuna kina Mashalavu hawa wanajihusisha na uuzaji wa wadada tofauti tofauti huko mitandaoni, au sio? So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi kuwa ametaja pia ameleta hii siri kwamba bwana kule Central kina Mashalavu amemtaja pia Esther Dalali kuhusika kwenye uuzaji wa hawa wadada. Comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba kiukweli maisha yameshakuwa magumu sana mpaka kuna biashara za upumbavu kabisa zinazoendelea hapa duniani. Eti maisha ya bwana unakuta ya of course changamoto ya maisha ndio inayosababisha bwana watu wanafanya vitu tofauti tofauti ili mradi tu kuweza kujiingizia kipato. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake, Central kumenoga kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo wakome kuendesha biashara zisizokuwa za msingi mitandaoni. Huyu mwingine akaja akasema du, kumbe Mashalavu anajihusisha na mambo ya kijinga hivi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Esther Dalali yamemkuta. Anasema kwamba Esther Dalali yamemkuta aliyoyatafuta. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bwana, usipokuwa makini unaweza ukajikuta hata Mange Kimambi umetajwa na Mashalavu. Kwamba bwana Mange Kimambi asipokuwa makini anaweza akajikuta hata yeye Mashalavu amemtaja huko Central. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba bwana huko Central bwana kinachoendelea ndo hicho. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.